Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli wakazi wa Pwani na diaspora kwa jumla, tuna masikitiko ndani ya mwambao huu ya kwamba kuna dau laundwa na gavana wa Kilifi ambalo linaitwa PAA, ambalo anasema ni chama kipya cha wapwani. Lakini ajabu, gavana huyu hajawahi kutuelezea matatizo yaliyokuwako ndani ya chama cha ODM. Na haya ni masikitiko makubwa sana, na hii ndiyo siasa inayofanywa baina ya Kingi na gavana wa Mombasa. Baadaye wakazi wa pwani wote wataregeshwa kwa chama cha ODM. Lazima watu wajihadhari na watu wawili hawa, Bwana Ali Hassan Joho na Bwana Kingi. Hawa watu, hii ni siasa wanayocheza na Bwana Raila Odinga, ya kwamba Kingi tumemtimua, alafu Kingi atakwenda sema basi tumeona hakuna mtu wa kumuunga mkono isipokuwa ni Bwana Raila Odinga. Hili ni tatizo ambalo laja ndani ya pwani. Pili, masikitiko yetu sana sisi kama wana Jukwaa Wazi, Jukwaa Huru, tunawaambia yoyote atakayeegemea upande wa kina Ali Hassan Joho ama wengineo, basi katika siasa za 222 tutakuwa bado tutajiregesha tena kule kule kwenye kupata hizi shida, kwa sababu mwenye kutuletea hizi shida zote ni hawa magavana wawili. Shida za mkazi wa pwani zimebuniwa na Ali Hassan Joho na Bwana Kingi. Kwa hiyo mtakapoegemea katika mirengo hii, basi bado matuarudi pale pale. Hii ni lazima tutafakari sana sisi wakazi wa Mombasa ama pwani kwa jumla. Leo Ali Hassan Joho huyu huyu anatwekea Taufiki Balala ndani ya Mvita, anatwekea Bwana Machele ndani ya Mvita. Atakayeshinda yoyote pale itakuwako ni wao. Kwa hiyo hawa watu lazima hawafai kuchaguliwa, wanaegemea upande wa Joho lazima apigwe na chini. Si Mvita tu, sehemu yoyote ya pwani hii, mtu ambaye atakaegemea mrengo wa kina Ali Hassan Joho ama Kingi basi akataliwe. Tumeona sasa wameanza kumtoa tena ndugu yetu bwana mmoja ambaye alikuwa akipigania ugavana ndani ya Mombasa, Bwana Babangida, ndiye sasa anapigia upatu chama hiki cha PAA. Sasa Babangida ashawahi kunaswa, sasa amenaswa na Bwana Joho na Bwana Kingi. Sasa yeye anatumikia Bwana Joho na Bwana Kingi, huyu Bwana Babangida. Kwa hiyo watu wajihadhari sana na huyu Babangida. Ashaanza kuingia kwa idhaa na kupigia debe chama hiki, ambapo kuwa hajatueleza yeye mwenyewe alikuwa kwa chama cha RC cha Bwana Balala, lakini leo asema yeye bado hajatoka chama cha Balala, lakini anapigia upatu chama hiki cha Bwana Kingi na Joho cha PAA, ambapo kwa sasa ndio nyumba yetu sisi wa pwani. Je, wametueleza matatizo yalikuwa katika vyama vyao ni nini? Kwa hivyo Babangida asihadae wa pwani kwa huu mziki ambao anakuja nao, ambao haujui yeye anavyoucheza, hajui kucheza Babangida huu mziki. Kwa hiyo yeye mwenyewe alipigwa na chini alipokuwa akitaka ugavana. Leo anaegemea ule ule mrengo wa Ali Hassan Joho, atakutuchezesha tena nyimbo za kina Alikiba. Tunamwambia Babangida, hebu achana na hilo dau, tafuta dau jingine ambalo tutakuelewa wazungumza nini. Swala jingine, lazima tujue kuchagua viongozi sisi kama wapwani. Kama Mvita, kuna kijana anaitwa Shalo ambaye yeye alipigania na hatujamuona akiegemea mrengo huu huu wa Raila Odinga. Hana haja nao mrengo wa Raila Odinga. Lakini leo tunawaona ndugu zetu ambao wako ndani ya UDA ambao wanataka kupasua UDA. Na mimi haya niliyazungumza kitambo kwa UDA, kuna matapeli ndani ya UDA ambao walikuwa kwa Jubilee, hawakuienua Jubilee. Sasa leo wameingia UDA, wanataka kuisambaratisha UDA. Wakiwa ndani ya UDA wanatumiwa na akina Ali Hassan Joho ndani ya UDA, wanatumikia hawa mabwana kuisambaratisha UDA ndani ya pwani. Kwa hiyo tunawaambia vichuzi hawa ambao wanakula, wanachukua pesa kwa kuhujumu chama cha UDA. Yengine tunawaambia ndugu zetu kuwa leo tunamwona Magoha anazunguka kila sehemu kushika vijana, kuwapeleka shule na kuwatia ndani wazazi. Je, tatizo ni wazazi ama tatizo ni serikali? Elimu hii ambayo wanaitoa serikali, kwa nini wasifanye tathmini kwa kila shule kuna vijana wangapi watakapotoka wataenda shule wasaidie na basari? Lakini leo wawasunduge wazazi kwa ajili ya watoto. Hii hatujaona elimu hii. Elimu hii ambayo haizalishi Kenya mtu ana degree wala hapati kazi ni elimu gani? Kwa hiyo tunamwambia Bwana Magoha, utadhalilisha wazazi, lakini bali unaidhalilisha serikali kwa kuitia aibu serikali kwa elimu duni ambayo tunayopata ndani ya Kenya. Hata Tathmini za Umoja wa Mataifa zinakwambia elimu gani inayotolewa katika hii nchi. Kama kweli mtu anajua thamani ya elimu, aangalie Umoja wa Mataifa elimu ya Kenya inayotolewa. Kitu kingine, tunasikitika na mashirika ya Waislamu ambayo yanapigania haki za kibinadamu, ambapo kuwa mumeona katika makoti hakuna haki. Kwa nini tusiende katika makoti ya kimataifa sisi tuishtaki serikali, tuangalie hatima ya ndugu zetu wanaopotea? Na makoti ya kimataifa yatatusikiza kama hapa tupate haki. Lakini leo tunaona ndugu zetu Haki Afrika na mashirika mengine yanajikaza, lakini hakuna mwelekeo wala hawasikizwi na serikali. Hii ni lazima tuchange sisi kama wapwani, tuende koti la Umoja Mataifa tuishtaki serikali, tuulize hapa mwambao kuna majini yanayopoteza raia ama ni serikali inayopoteza raia? Kwa sababu tunaona mtu anashikwa lakini akija kipatikana ni maiti. Sasa hawa majini wanaishi sehemu gani? Na tunamuuliza Bwana Kitio, Bwana Lungata, na tunauliza serikali kuu, kwa nini watu hao wanapowashika wasiwapeleke mahakamani? Wanawapoteza kwa nini? Tukiwapata ni maiti. Sasa hili ni swala nyeti ambalo tuna vyama vingi sana vya Kiislamu, kwa nini jambo hili hawalizungumzii kwa undani zaidi? Kwa hiyo tunaomba sisi, hatuombi tena, tumechoka kuzika sisi kama wapwani, tumechoka kuzika. Kwa hiyo sasa ni wajibu vyama vya Kiislamu vipaze sauti yao ama viweke mikakati ya kuchanga fedha za kwenda kushtaki serikali kuhusu ndugu zetu wanaopotea ndani ya mji huu, ama serikali ituelezee hawa ndugu zetu wako wapi. Tuliona matukio mengi sana, ndugu yetu Hemedi alipopotezwa mpaka vyombo vya habari viliangazia huyu Hemedi, mpaka leo mbona hawajamtoa serikali? Kwa hiyo serikali ina kesi ya kutujibu sisi kama jamii kuwa hawa raia tunawahifadhi mahali hapa, lakini mpaka leo ukiwauliza kwamba hatujui. Kisha juzi tunaona ndugu yetu Sagara alipochukuliwa wakasema hawako naye, kisha baadaye walipoona umma umeamka wakasema wako naye. Kwa nini mpaka leo hawampeleki mahakamani Sagara? Kwa hiyo serikali lazima ituambie ukweli, ndugu zetu wanawachukua na peleka wapi? Leo wajane ndani ya pwani ni wengi, leo mayatima ni wengi. Haya vyama vya Kiislamu havioni mambo haya kuwa umma unapotea na wajane ni wengi na mayatima ni wengi, hawana elimu hiyo. Kwa hiyo sisi tunauliza mashirika yote lazima yapaze sauti kuhusu masuala haya. Ni tishio kwa mwambao huu wa pwani kuwa mayatima watakuwa ni wengi na wajane ni wengi. Kwa hiyo hili jambo lazima walifikirie sana mashehe ambao tunawajua walizungumzie. Kitu cha mwisho tunawaambia, tumeona state auditing ambayo alifanyiwa Bwana William Ruto, lakini na sisi tunaomba mambo yale aliyozungumza Matiang'i kuhusu makamu wa rais, na yeye ninio Matiang'i ayazungumzie kuhusu rais, kuwa na yeye ana vitu kadhaa kadhaa. Kila mmoja atajwe rasilimali zake ambazo ziko. Kama ni rais atuambie mashamba gani anayo, ni asset gani anayo. Tunaona kama sisi mwambao wa pwani tumelemewa sana. Mitambo mingi imeuawa na vijana hawana ajira. Kwa hiyo kwanza Matiang'i sisi tunamwomba atuambie zile wanazomiliki yeye, anazomiliki rais, anazomiliki nani, watu ele. Kwanza tunataka rais sisi atuambie rais anamiliki nini na yeye Matiang'i anamiliki nini. Wote watuambie wanaomiliki rasilimali zao tujue sisi. Lakini leo wanaangalia mtu mmoja, wanaangazia huyo, haiwezekani. Lazima watu wanaomiliki ardhi kubwa kubwa ndani ya nchi ni kina nani? Leo nusu ya pwani inamilikiwa na nani? Ndani ya Lamu wanaomiliki ni nani? Tukimalizia ndugu zetu ya kwamba leo tunasikia uchungu sana kuwa pesa zilizokuja tolewa kwa Blue Economy na rais hazijajulikana hatima yake ndani ya Mombasa. Hazijajulikana pesa hizi zinafanya kazi gani. Leo tunaomba kaunti zote sita kama kweli zina hali za kufufua mambo huu, mambo ya Blue Economy, wanunue matrola katika kaunti hizi za uvuvi. Lakini leo wavuvi mpaka leo wanavua na mishipi. Kwa hiyo sisi hatuombi tena, tuna demand kuwa lazima serikali za kaunti zinunue matrola kwa wavuvi, hususan Lamu, Mombasa, sehemu zote hizi ambazo zimepatiwa fedha hizi, basi wajikakamue. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Panda mti.